Gangsta.
Usijisifu ila chunga usifiwe, kuliwa bati lako wanikutaka, uaminifu ndani ya ndoa yako uwe, mapenzi ya dhati ndio yanayohitajika. Wow, Huguette Kyala namba 9 kwenye festival.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islam, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo jambo sana, kwa sio sala waliokuwa kanisani. Unaposikia sauti hiyo unakuwa unapata ni Kube Drama. Asante na shukrani kwa umesha subscribe kwa YouTube channel yangu inaandikwa ni JC Production, na siku leo niko na Huguette Kyala. Inakuwaje mama?
Salama.
Kwema kabisa.
Ndio.
Uko fresh?
Ndio.
Asa mama, yapitayo siku moja tulikuwa ni tarehe 12, tumeweza kuona video yako inaitwa Wanga Njaa na ina dakika zake 6 na sekunde kama 40, na lakini kwenye video yako director ilikuwa ni Soso Black, ila cha ajabu sana tumeona video yako iko kinyume na tofauti na zingine video, imechukua dakika 1 kamili alikuwa video iweze kuanza. Ni utaratibu gani wala ni creative gani ambao umetaka kufanya hapo katikati?
Kwanza nilitaka kuonesha tu watu na kutaka kila mtu aelewe kuhusu hiyo muziki. Unajua nimeimba lugha ya asili. Sasa kusema mtu aelewe lazima ufanye kitu fulani juu mtu aelewe. Ndio maana nilifanya hivyo.
Wanga Njaa labda ni kitu ambacho kita confuse sana watu kusema kiingia akilini. Labda unaweza kutuambia kwenye lugha ya Kiswahili kinamaanisha nini?
Wanga njaa unanitafuna.
Nice sana. Na itakuwa vipi kutokana na hiyo title? Ubora gani aidha uzito gani ambao umeona kama labda watu ambao wataiona na kuisikia, unaweza ukaipatia 100% ngapi ya kubaliwa kwenye ukumbi wa watu?
Mia. Mia kabisa.
Na kinyume na hapo tunasikia kama uko unajiandalia kabisa festival zaidi ya watu na zaidi. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kitakuwa kama surprise katika watu ambao watakuwepo pale kwenye ukumbi wa festival ambao utaifanya wewe?
Kwanza ndio kwa maana niko natengeneza mazingira yangu kwa hivi vitu ambavyo niko naifanya kwanza polepole, na shukrani kwanza kuona hisi watu wako wanapokea kazi. Unajua hii ni kitu kimoja cha maana kinatuma mtu, donc inakupatia kwanza ile courage ya kujua kama uko niko naenda huko. Na hata nikigombana ni kwenda tu kumalizia, lakini teni yangu haitachanika. Nasikia ni hivyo tu.
Huguette, kwenye maisha ya music, aidha kwenye entertainment ya music, kuna kufaulu na kufeli. Hivi unahisi ni nafasi gani ambapo wewe ndo unaweza ukafeli kama hujiongozi vizuri?
Kwa kufeli ni nafasi nyingi sana. Najua kama mimi kwanza ni mwanamke. Kwa sababu wanawake tunakuwa na shida mingi sana sana sana. Kama hautumikishi akili utafeli tu. Utafeli tu juu tamaa iko mingi. Tamaa zaidi ndio inatuma kila kitu. Donc tamaa ndio inaweka ile banke biote biko mwa ile tamaa. Sasa ukikuwa na tamaa hakuna kenye utafanya.
Asante sana. Huguette, bila shaka una mme.
Ndio.
Ndio. Na hivi kuna jambo ambalo lina trend sana hasa mitandaoni wanaposema mwanamke akiwa mwanamuziki huwa anakuwa malaya, na anakuwa na vigezo tofauti sana. Afu wewe kama mke wa mtu, hauhisi kama hicho kitu labda kinaweza kuleta matatizo kwenye ndoa yako?
Hamna matatizo. Matatizo sasa yanatoka wapi? Muziki, mwanamuziki ni kioo cha jamii. Ni ile tu tunakuwa tukifanya muziki hatujijue tena ni nini. Lakini mwanamuziki sio mtu ambaye atakuwa anashotoa vidole. Lakini mwanamuziki ni mtu ambaye kila mtu atakuwa anasema fuatilia mtu fulani. Mfuatilie Huguette kwa hivi, mfuatilie fulani kwa hivi. Hiyo ni ya maana sana. Lakini kwa hii siku unakuwa unajikuta wanamuziki wengi wanakuwa wanafanya muziki, anavuta bangi, anakunywa pombe, kuona maana mpaka pombe na mkunywa kuliko yeye akunywe pombe, pombe na mkunywa. Anafanya vitu yenye habiwezekana, hata kumuita mjamaa moya kia ushaurie. Habawezi wakamuita, lakini mwanamuziki najua kazi yake ni ushauri. Kazi yake ni mtu aseme fulani umfuatilie fulani. Ndio kazi ya mwanamuziki. Mimi hivyo tu nikamata hivyo, lakini kwa mimi kwa gisi najijua na pamoja na fae yangu, tuko sawa, na mimi najua kama kila siku kwa siku Mungu akuendelea na kunisaidia.
Kwa kupandisha akili na kupandisha kazi zangu.
Asante. Tumeona King Video alikuwa ni Bienfreema ama Freema Boy, na yeye pia ni msanii wa music hapa kwetu nchini Burundi. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Freema mpaka aweze kuwa King Video kwenye video yako?
Kwanza Freema ni mtu ambaye anajua nini ambayo yuko nafanya. Bienfreema anajua nini ambayo yuko nafanya, na nimeweza kumwambia tu akanikubalia hata kama ilikuwa rahisi, lakini amekubali. Na kwa gisi nimeona kwanza nani yake, mase yake ilinivutia mie kumtia King Video wangu. Najua mie kwanza mrefu, kuna mase ya bien. Sasa ifo kwanza unakuwa tena na mtu mwenye kuna mase mzuri, na Bienfreema alipendeza sana kwa hiyo scenario kwa sababu amependeza kijijini, amependeza pia mjini. Imenifanya mimi kujisikia sana kwa Bienfreema.
Bienfreema ni msanii na wewe vile vile mwimbaji. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwa labda kimekusumbua wakati uko location na shoot, kwa maana Bienfreema ni msanii ambaye kidogo ukiwa na jina lake. Hakuwa na kitu cha kujisimama yeye kwa labda kusema anaogopa hichi sababu ya hichi.
Hamna, unajua watu ni gisi muna kamatana, kwa gisi mnaheshimiana tu. Hakuna kile kinakuwa kigumu zaidi kama mnaheshimiana. Mkazi ya usanii pia mkwe na hiyo heshima. Mimi na Bienfreema ni kama kaka na dada tu.
Huguette, kwenye YouTube yako tumeona kuna baadhi ya nyimbo zako tofauti, na tutegemee nyimbo gani nyingine ambayo itakuja hapa karibuni?
Hapa karibuni kuna kuja mziki inaitwa Watakupapua. Audio tayari imeshatoka lakini video bado. Video bado na siku si nyingi, yeah, itatoka.
Video zako aidha title zako za music ziko kinyume kabisa na title ambayo tunazoelea kwenye entertainment. Kitu gani ambacho unatamani kutengeneza kwa sababu hizo title?
Kwanza nimesema kama mwanamuziki ni kioo cha jamii. Niko nataka nifundishe zaidi wa dada zangu, wa rafiki zangu tuko kwenye muziki. Mwanamuziki ni kioo cha jamii. Mwanamuziki sio wa kujifanya yeye anakuwa maana bamfananishe kama vile ni malaya. Nikisema malaya siyasema malaya mpaka ule mwanenda kusimama barabara kwa tafuta mwanaume, hapana. Malaya hata kwenye mavazi yako. Najua ukivaa nguo mtu anaweza kusema hii nguo Huguette alivala video, acha mama wa nyumbani nitengeneze niivale. Hii nguo dada alivalaga, mi dada wa kujiheshimia niivale. Inamfanya mwanamuziki kupanda na kupanuka zaidi. Sasa wakati yenyewe mimi nitavala chikopa video, itafundisha mtu nini? Sasa mi video zangu nazifanya juu mtoto aone, mama aone, pastere aone, shehe aone, padiri aone. Yaani najisikia huru sana kwa hicho kitu.
Nice. Kuna baadhi ya watu wengi wanazidi kusema kwamba music inakuja tofauti sana. Na kuna baadhi ya wengi wanapokusikia labda hawaamini kabisa kama labda hicho kipaji unacho, aidha kama video kabisa ni rasmi ndio uliweza kuiandaa na mpaka ikifikia hapa. Hivi unaweza kuambia watazamaji ni kitu gani hasa ambacho wanakuja kukiona utofauti wa mziki wako na mziki wa wengine wasichana hapa kwetu Burundi?
Wasichana wa Burundi ama wasichana wa Kongo, utofauti unapaswa kuwa tu. Na utofauti unapaswa kuwa kwanza, kila kitu ni kipaji. Unaweza ukafanya kitu kusudi wanijue tu, wanione, nijulikane. Lakini mimi nafanya kitu kwa sababu kwanza ni kipaji yangu. Na kisi ni kipaji, na ndio maana niko nakitetea zaidi kiende mbele na ni donc niache kila mtu ajisikie huru. Donc ni hivyo. Okay.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha JC News, tuko tunapiga story mbili tatu na dada yangu ambaye tulikuja kumtembelea leo hapa, tuko nyumbani kwake kabisa rasmi, anaitwa Huguette Kyala, na yatakiwa ufahamu kwamba kuna baadhi ya festival ambayo yuko anaiandaa kutokana na maisha yake ya music. Tuingie upande wa festival, labda anaweza akatuambia mengi machache ambayo yanamfanya mpaka aweze kushiriki kwenye tamasha hilo. Huguette, ni kitu gani hasa ambacho kinaandaliwa kwenye festival hiyo na festival inaitwa vipi?
Festival inaitwa Amani, Usalama, Maendeleo. Hiyo festival ni tumeifanyaga Mwaka wa 2018 ndio nimeanza kuingia. Sasa sikukuwa na matumaini kama nitaweza kupita tena, kwa sababu kwanza hapo nilikuwa ningali naanza muziki, afu tena nilikuwa siyakuwa na nguvu zaidi. Sikukuwa naaminia kama naweza nikawa katika watu ambao watachaguliwa.
Na hiyo festival unaitwa kama ni miongoni mwa kitu maendeleo kimesemekana hemo. Unahisi kama hayo maendeleo labda yanaweza kupush kutoka hii sehemu na kwenda nyingine sehemu?
Ndio yatanipushi sana tu, sana. Sana kabisa, tena zaidi ya sana.
Huguette, ukijua kama usiku wa leo kesho utaachia wimbo, mambo matatu ambayo inabidi uyatengeneze sawa usiku wa leo.
Hiyo ni vigumu kuambia sasa.
Nice. Kidogo ulizungumza kama msanii ni kioo cha jamii. Kuna swali moja tu ambacho nataka nikuulize ili tuone kama labda kwa watu ambao wako wanakutizama wanajifocus kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya kurekebisha familia zao. Wanawake wengi wanaposalitiwa ukimbia sana kusema wanaume wote ni mambwa. Hivi kwa nini hiyo kauli inakuja sana kwa wanawake?
Unajua kwanza wanawake, zaidi wanawake hatuna shukurani. Hatuna shukurani kabisa. Hasa kama mwanaume yeye alikusaliti, wewe ulimfanya nini? Unajua mbele ya kusema kitu ujiangalie kwanza, mimi nilimfanyia mwanaume nini kusudi na mimi kesho ndiye nimfanyie juu. Sio mjinga tu atoke aanze kufanya ya kufanya, hapana. Kila mtu kuna makosa yake, na ndoa mnakuwa vitu vingi ya kuvumilia na vitu vingi wewe unachukuliana. Utakutanisha mwanaume alivumilia vingi tu, lakini wewe ikifika tu ulimkuta na kamlupo hivi, unaona kama vile anakuwa umbwa. Sio umbwa, sio umbwa. Juu kama ukimta imbwa yako ite nani sasa?
Asante. Huguette, swali kama la moja tu la mwisho ambalo linaunganishiwa rasmi. Kuna vile unakutana wako kwenye ndoa na mme wako na familia yake na wewe vile vile na familia yako. Familia ya kuwa na mme wako imejichukulia vipi wakati imezungumziwa kama mtoto wao amemchukua mwanamke na mwanamke wao ni mwimbaji? Wakati unatambua rasmi kabisa kama miongoni mwa waimbaji wengi wana kike wana sifa mbaya. Wewe kwako ulipokea vipi?
Hiyo ilikuwa vigumu, hata kwangu pia imekuwa vigumu kidogo. Na kila kitu ni kwenda nakyo polepole. Hakuna kitu kenye kinakuwa rahisi. Hakuna. Wakati unaingia muziki, hata isikuwe kwanza familia si ya mume, hata familia yako yenyewe tunaweza ikasema mtoto anakuwa mvuta bangi, anakuwa hivi, anakuwa hivi. Lakini kila kitu kienda nakyo polepole, kwa adabu, kwa kumwomba Mungu, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Na kadiri gisi uko naishi, na ndio kadiri gisi hata familia yako mume itakuchukulia gisi ulivyo.
Kuna wale watoto ambao wana vipaji tofauti, labda niseme kuimba, kucheza mpira, kufanya mambo tofauti. Unaweza shauria nini wazazi ambao wako na watoto zao ambao ni wanakike kisha wana kile kipaji cha kuimba, huku wakiogopewa labda watoto wakiingia kwenye game la music watakuwa malaya, watashindikana manyumbani? Unaweza kuwashauria nini kwa kumalizia?
Mtoto sio kuwa akiimba ama akicheza kabumbu ndio anakuwa malaya ama anakuwa sijui vitu gani. Hapana. Mtoto kufanya hiyo kazi kama ni kipaji yake ifanye. Mbona wazungu wanatushinda? Mzungu akiona mtoto wangu kazi yake ni kabumbu, anambeba mara moja kwa masomo ya kabumbu. Mtoto wangu ni mwimbaji, anamubeba kwa masomo ya kwenda kujua kuimba zaidi. Lakini kusie ba Africain tunaona kama ni nani, ni vitu ya mbaya. Na ukiangalia mara mingi sana ba mwizi, ba malaya, ba toka mabunyumba bazalia kwabo, ni wale watoto wenye wanakamatiwaga sana. Mtoto wanamfunga sana, maki mzazi anamfunga kweli. Hata mtoto yuko na mimba, sasa mimba ni ya baba. Hiyo mimba sio ya baba yake, ni mimba alitoa nje. Sasa alitoka saa ngapi? Hiyo sio njo education.
Huguette, kwa kumalizia, kwa sababu unaona we ni mama mwenye ushauri, aidha niseme dada mwenye ushauri, nahitaji una uconfine tu kwa neno moja tu. Wadada zetu wanapokwenda kutafuta maisha Saudi Arabia, wanaporudi huwa wanajiita ma lady boss. Kuna kitu chochote ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana hicho?
Kuna siri fulani tu. Kuna siri nyingi sana. Unajua kuko mwalendaga kule. Mtu akikupatia histoire ya kule, Hautapendaga hata dada yako aende kule, lakini sasa juu alishaenda anarudia hapa anajiita lady. Kule alikuwa anaitwa nani? Kule alikuwa anaitwa nani? Ni hatari sana.
Asante na shukrani kwa msha subscribe kwa YouTube channel yangu inaandika ni JC Production. Asante kwa ambao unazidi kunipitia kupitia kurasa wangu wa Facebook na kuniandikia comment yako. Behind camera niko na Elwa Design, pembeni namuona Hamza Tusli CEO. Utapata habari yako.